Yes, no doubt kuna maneno yanasema kuwa huwezi kumpangia mtu furaha, yani huwezi kumwambia mtu uwe furahia hichi na uchi ukiacha usikifurahie, kwa maana furaha ni jambo ambalo linatoka kwa mtu bila kusukumwa wala kulazimishwa. Unachokiona hapo katika hiyo picha lazima utakuwa ushahisi au ushagundua ni kitu gani ambacho kinaenda kuzungumziwa, lakini naomba nikushtue, nikupige begani, nikwambie kuna mapya ambayo sasa huyajui, ndo haya hapa. Mwamba kuitwa Luis Jose Miquissone, mkataba wake na klabu ya Al Ahly unaenda kuisha mwishoni mwa msimu huu, yani baada ya msimu kutamatika wa 22-23 mkataba wake unaweza ukawa umefikia ukingoni, na kuna taarifa za chini chini kwamba mwamba yupo katika mipango ya kuendelea kusalia kwa Waarabu, yanaendelea kukipiga huko Saudia. Lakini bana Try Again kuna siku aliwahi kusema kuwa ni kweli huenda mashabiki wanajua tulikosea kumuuza Luis Jose Miquissone, hata sisi tunaona kuna pengo kubwa liliachwa na mwamba huyu, na mpaka leo hiyo nafasi yake haijaweza kuzibwa, na kila akija mchezaji wa kucheza katika upande ule bado anafananishwa na Luis Jose Miquissone. Lakini tuendelee kujua kuwa kila mtu Mungu kampa kitu chake ambacho ni cha tofauti na mtu mwingine. Lakini pamoja na hayo, hao wanaokuja na vitu vyao wanashindwa kuwaaminisha mashabiki pamoja na bodi ya Simba Sports Club kuwa tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi au kitu ambacho sisi tunacho tukakifanya kwa weledi mpana na kuweza kuisaidia hii timu iweze kumsahau Luis Jose Miquissone. Taarifa njema kutoka katika bodi ya wakurugenzi ya Simba ambaye ni mwenyekiti huyu hapa Try Again ameweza kuthibitisha na kusema kuwa mpango wa kumrejesha Luis Jose Miquissone upo na hawatokata tamaa, watahitaji kuipata huduma ya mchezaji huyo kwa mara nyingine kama alivyofanya kwa pacha yake Clatous Chota Chama. Hivyo kuna mipango na ratiba za kuweza kumnasa mwamba huyo kwa dau lolote ambalo yeye atataka, kwa maana tukumbuke Simba bado wana mashindano mengi, wapo katika ligi kuu, FA, Africa Super Cup, ikiwa ndo timu pekee kutoka Afrika ya Mashariki ambayo inashiriki katika mashindano hayo, ukiondoa TP Mazembe ambayo iko Afrika ya Kati, lakini pia hawa Simba Sports Club ndo timu nyingine kutoka ukanda huu ambayo inashiriki na ikiwa ndo timu pekee mwakilishi wa nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na South Sudan. Hivyo Luis Jose Miquissone anaonekana kuwa atakuja kuwa mbadala wa wachezaji kama Augustine Okra ambaye ameonekana swala la majeraha limekuwa ni gumzo na ni tatizo kubwa sana katika maisha yake ya soka alipokuwa au ambapo yupo katika viunga vya Msimbazi. Hivyo Luis Jose Miquissone anytime inawezekana taarifa ikatoka ya usajili wake wa kurudi tena nyumbani. Na yeye pia kuna baadhi ya posti zake anaposti akiwapongeza na kuwatagi Simba Sports Club, kwa maana inaonyesha kuwa mahusiano yake ni mazuri na viongozi na pia aliondoka kwa wema na sio kwa ubaya. Endelea kunifuatilia hapa hapa, usahau kusubscribe. Baada ya kusubscribe wewe una turn on notification. Asante.